Gentlemen, welcome back. Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Tumerudi?
Hey, kama hatujai kuondoka vile.
Here. Come on. Anyways, tupo live, tupo vizuri. And kabla hatujamkaribisha Mr. Right number 3, well, ni muda mwafaka pia wa kumkumbusha Mtanzania wewe ambao unatazama sasa hivi kupitia ST Bongo kwamba hii ni Mr. Right na unaitazama kila siku Jumamosi saa 4 kamili usiku kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo. Kwa antena ni channel namba 100 na kupitia Dish of course.
61 ni 401.
Lakini pia unaweza kudownload application ya StarTimes On kupitia App Store ama Play Store. But also tunakupa nafasi ya kudrop your comment, maoni yako, anything like whatever kupitia Instagram page ya Mr.
At Mr. Right Show.
Right Show. Now, muda umefika sasa nafikiri.
Hey, jamani,
No.
Garabi.
hayawi hayawi.
No.
Sasa yamekuwa Mr.
Ne.
Right namba 3.
Akuje.
Make some noise. Hey.
Makofi. Makofi. Makofi.
We.
Bro, unaweza kucheza? Unaweza kucheza muziki? Uweze? Jamani, cheza kidogo, hata jitingishe. Oho.
Tulisema hawezi kucheza. Alisema hawezi kucheza huyu.
Bwana jamaa kama mtaalam ghafla.
Ghafla.
Hasa kwa nini haji kucheza mpaka kaenda kusogelea kiuno? Kajuaje kama kuna kushika kiuno dansi?
Mwenzangu. Mr. Right, unataka kujiharibia ghafla.
Da.
Yeah, jamani makofi kwa Mr. Right. Haya sasa, Mr. Right, karibu sana.
Yes. Asante sana.
Yeah. Katika jukwaa hili la Mr. Right kuna podium 12 zenye warembo wazuri kabisa kama unavyowaona, kuanzia Eliza mpaka Zarish, kuna Lolo, Batuli, Agnes, Sarito na wengine wote ambao unaona hapa, right?
Yeah. Sarito.
Right.
Now you have few seconds kuwatizama vizuri kabisa. Watizame vizuri kabisa. Alafu kuna yule mmoja ambaye umemdondokea, golden girl. Mwambie Garabi pale. Nongoneze. Anaweza kukupa ushauri pia. Ni mshauri mzuri kwenye masuala haya. Au unasemaje daktari?
Ah.
Tuko vizuri.
Garabi, tuko vizuri.
Fresh.
Tayari eh?
Yeah.
Sema bro, Mr. Right, ukimwangalia vizuri amefanana na nani?
Nani?
Amefanana na Kennedy the Remedy wa Clouds FM.
Sana kweli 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 kweli.
Oh, ni ndugu yako, unamjua?
Yes.
No, simfahamu wala sio ndugu yangu.
Oh, lakini unamfahamu kama mtangazaji.
Yeah, amefanana na Kennedy the Remedy.
Yeah, namfahamu kama mtangazaji, yes.
Okay.
Nice, nice. Sawa.
Yule jamaa naye anenepi yule. Kennedy. Hata sauti jamaa na sauti nzito kama yeye, yani?
Yeah.
Hivi mbao mbao ila fresh.
Duniani wawili wawili.
Kuna vindevu hivyo anavyofuga fuga.
Sema ni amepoa. Mr. Right nimependa, amevaa zake casual, smart.
Yeah.
Yani amependeza, yuko very classic guy. Yani bro, uko vizuri, you are very cool.
He's cool.
Mpigeni makofi jamani Mr. Right jamani, msifanye hivi. Apewe maua yake.
Mr. Right, he's chilling.
Yeah.
He's cool.
Mimi Golden Girl naye tayari hali.
Golden girl unaye.
Naye hapa.
You confident? Kabisa.
Yeah.
Sawa. Sasa kwa sababu ulipata nafasi ya kutizama na kuchagua yule golden girl ambaye moyo wako umemdondokea, nafikiri ni muda mwafaka sasa pia kupata reactions kutoka kwa warembo wetu juu yako wewe.
3, 2, 1.
2, 1.
Wameondoka wote?
Mina.
Mina, she's here.
Mimi na hivyo.
Yes.
Huyu apende vidogodogo.
Alisema pendi. Hey.
Mina anajua kutuchanganya.
Mapenzi wadogo wadogo, huyu ni nani?
Mina anajua kutuchanganya. Ila mpigeni makofi Mr. Right wakati anapishana na Lia pale safari hii. Asante sana. Tunakwenda kusikia profile yako ya kwanza, lakini kabla nataka utuambie t-shirt yako imeandikwaje hapa mbele? Usisome.
Imeandikwa sin.
Imeandikwa Sin.
Sin. Yes.
Safi. Pigeni makofi basi. Maana kuna watu wengine wanavaa vitu hata havijui.
Mtu hata ajui kitu chake kimeandikwaje, ajui brand. So unaweza kuwa na cheta likubwa alafu hujui.
Kwa majina naitwa Nasrin Nasoro, nina umri wa miaka 27, ni mzaliwa wa hapa hapa Dar es Salaam, ila asili yangu ni mtu wa Mombasa, Malindi.
Mombasa, Malindi. Okay. Unaishi wapi da hapa? Dar es Salaam unaishi wapi?
Kama tunaenda kwenu hivi Alia.
Kwa hapa Dar es Salaam naishi Kinondoni. Yeah.
Shughuli yako?
Actually najishughulisha, mimi ni mfanya biashara. Yeah.
Mfanya biashara wa nini?
Nafanya biashara ya money transfer.
Okay.
Wapo watu wengi wanajua kama biashara ya uwakala.
Okay.
Yeah.
Aha. Una sehemu moja ama unazo sehemu tofauti tofauti kama wakala?
Na umejiajiri au umeajiriwa?
Yeah, ni sijajiajiriwa ila nimejiajiri. Actually ni zangu, nina ofisi tatu za money transfer. By the way, pia katika hizo ofisi tatu, moja ni ya wakala mkuu ama ajenti mkuu. Yeah.
Pigeni makofi Mr. Right.
Nice.
Maana moja kati ya qualification kuwa agent mkuu ni mtaji. Sawa eh? Mtaji ukiwa umenona basi kwa umri wake na amepata opportunity ya kuwa agent mkuu na hivyo sub segment anastahili pongezi. Hongera sana bro. Hongera sana.
Bro, shukrani.
Biashara ya uwakala ni biashara kubwa ambayo imejizolea umaarufu na wengi wanawekeza huko.
Yeah.
Sawa eh? Kwa maana hiyo ni biashara ambayo ni ya uhakika. Hakuna mtu leo ambaye afanye money transfer kupitia mtandao wote. Na mitandao siku hizi pia inaingiliana.
Kabisa.
Mtandao huu unaenda unatuma mtandao huu, mtandao huu, yani fresh. Unakumbuka those days it was like lazima uwe the same mtandao ili uweze kufanya transaction, si ndio?
Yeah.
But nowadays ni kwamba kuna hiyo intersection huko anaingia huko anaingia huko anaingia huko. So ni biashara ambayo ni ya uhakika. Naomba nipigilie misumari hapa kwamba bro yupo vizuri.
Yupo vizuri.
Kama hautojali kwenye biashara yako sasa hivi wewe una mafanikio kiasi gani? Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kusema kwamba now I'm proud kutokana na shughuli yangu hii, labda nimeweza kufanya hichi, nimeweza kumiliki hichi. Tupitishe hapo.
I'm proud kwa maana biashara imeweza kuachieve kwenye vitu vitatu. Actually mwanzo ilikuwa ofisi moja, lakini right now kuna ofisi tatu. Lakini kwenye kila ofisi kuna mfanyakazi, aidha ni mmoja, yes, aidha ni mmoja ama wawili.
Umetoa ajira bro. Hongera sana. Mpigeni makofi, mpigeni makofi. Aha.
Good enough pia namshukuru kwa namna fulani namiliki nyumba yangu mwenyewe pamoja na kiwanja.
Piga makofi, piga makofi wewe.
Soon nitakwenda kujenga nyumba ya pili, lakini biashara yangu pia imeweza kunisaidia usafiri, aidha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Na by the way, unafahamu siku za weekend nini, kwa panakuwa hakuna banks na sisi tunafanya kazi na banks.
Okay.
So zikiwa zimefungwa banks, kama huna mtaji wa kutosha, huduma pia hakuna. So we just una remind kusubiri watu ambao watakuja kutoa kwa ajili ya kumake hizo float. So usafiri wangu huo unanisaidia mimi kwenda sehemu moja, change hizo float na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo umeshaelewa usafiri gani?
Ni usafiri gani yani kwamba kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna gari?
Bro. Wewe bajaji unaweka mziki.
Jamani, si ni usafiri? Pikipiki, baskeli. Usafiri.
Eti bro, una bajaji? Ama boda boda?
Maybe Lulu aseme anahisi mimi namiliki usafiri gani?
Emu Lulu sema unahisi.
Na mimi siwezi kumwangalia tu mtu nikamjaji kakangu. Kuna mkaka amekuja hapa amesema ana BM X7.
X7.
Umenielewa? Mimi mwenyewe limenishuka. Nilipomwangalia tu mwanzo nilikuwa sijamuelewa. Kwa hiyo siwezi kujua unamiliki usafiri gani. Je, unatumia X7, X8? Unatumia nini ndugu yangu?
Bora X8. Ushafika na kwenye 8.
Ashafika 8.
Eti bro, una usafiri gani?
Yes.
Wajuze tu.
Nashukuru Mungu namiliki gari yangu aina ya Toyota Mark X. Yeah.
Okay.
Nice. Jamani, makofi.
Makofi tafadhali.
Yes, that is nice.
Okay, I'm sure unaendesha mwenyewe pia.
Yeah.
Kama unaendesha mwenyewe au unataka hata kafunguo basi utuonyeshe, au umeiacha huko kwa sababu unakuja kwenye show, eti bro. Au unataka funguo?
Ninao.
Mfano? Mtu. Okay. Nyie. Angalia macho walipotoka wadada sasa.
Zangu.
Eh? Onyesha yao.
Push to start.
Oya, piga makofi jamani. Oh yeah.
Watu wako real jamani.
Oh. Tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Wanashushia.
Zarish kashika moyo, Zarish kashika moyo.
Wanashushia soda.
Zarish
Wanashushia soda.
Nikwambie alichokosa Mr.
Yeah.
Right, mi naona ni mpenzi tu.
Ndio.
Ni ubavu wa pili.
Ndio kilichokosekana eh?
Ndo alichokosa.
Okay.
Kwa sababu ni mtu ambaye anamiliki mjengo wake mwenyewe.
Ndio.
Yuko mbioni kujenga nyumba nyingine.
Ndio.
Ana ofisi tatu ambazo zinamwingi, yuko yani ana uhakika wa kula kila siku.
Ndio. Ndio.
Ana usafiri wa kumpeleka sehemu moja kwenda
ana usafiri wa kutembea.
Ndio.
Na niwakumbushe warembo,
nyingine. Na sio usafiri kwa sababu tunajua kuna usafiri ambao
Ndio.
kuna usafiri na kuna chombo cha kutembelea
unahitaji, kuna usafiri, ngoja, kuna usafiri ambao hakikisha yani tunatoka kwenye Fadhili tunaenda kwa Eliza.
Ndio.
Yani kuna usafiri, sikiliza, umenielewa?
Sio shida.
Yani kuna usafiri ambao kwa siku yani tunahakikisha kwamba 50,000 fulani hivi tumika kwa ajili ya mafuta, laki.
kwa ajili ya mafuta. Lakini pia ukiwakumbusha warembo hapo ni kwamba hivi, kama bebi ana gari ni lako, utaliendesha. Shughuli za hapa na pale utavimbia.
Ah, we.
Umemuona?
Baby na gari la kwake.
Utaliendesha.
Umemuona?
Atakuwa abiria tu. Yaani mimi nilisota baby, gari la kwako. Gari litakuwa la kwake baby.
Bebi anapewa anaachiwa. Sasa bebi saa zingine yuko busy na kazi.
Mdogo kwa umri wake, anamiliki mjengo na yuko mbioni kutengeneza nyumba yake nyingine. What is AST? Come on, kwa ajili ya baby.
Sure. Chukua ya kwako.
Chukua, tusisumbuane bwana.
Oya, hebu tufanye hivi. Ngapi hizo? Ngapi hizo?
3, 2,
Hizi ngapi? Hii hapa.
Moja.
1.
Wamejikaza. Wanajikaza madai yao, wanajikaza.
Msione aibu.
Niliona wakati wananongonezana hapa alivyo kwa fresh. Taa moja ya Mina.
Christina, usipoteze nafasi ndugu yangu.
Taa moja ya Mina bado inatosha, ambayo toka mwanzo ndio ambayo ilikuwa inafanya pwiru pwiru, na sasa naona kama anataka kusema kitu.
Ciao.
Sijasikia kuhusu elimu yake.
Jamani, mimi namiliki gari sasa hivi na biashara yangu na nyumba yangu, wewe elimu yangu itakusaidia nini?
We,
Nitaka nijue elimu yake.
Wewe elimu yako ni level gani?
tangu lini?
Mina. Mina.
Niulize.
Yeye elimu yake Mina ni level gani? Mina, elimu yako ni level gani? Please. Mina.
Elimu yako level gani?
Form 4.
Mr. Right. Mr. Right.
Yes.
Jibu umridhishe.
Nina hold bachelor degree ya PSPA at University of Dodoma.
Do you know what that is, girl?
Sasa
Haya.
Do you know what that
Mina
hii
is?
ushaambiwa elimu yake.
ndo story ya mwana kulifind.
Naomba unielezee hiyo elimu yake hapo kamaanisha ni elimu gani? Dada yako hapa nielezee. Wewe si ulikuwa unataka kuijua hiyo elimu?
Daktari usinijaribu, nimesema nimesha form 4, siwezi.
Kwa sasa wewe si ulikuwa unaulizia ya nini?
Siwezi kwanza pia sielewi kaongea nini hapo.
Maana wengine PSP anajua ile PlayStation. Ana degree ya PlayStation yako. PSPA. Jamani, pigeni makofi Mr. Right. Nafikiri to move on kwenda kwenye next stage. Profile ya pili ya mahusiano yake.
Nipo single ama nipo ready to mingle with someone now kwa sababu kuu moja.
What is going on? Hello?
Mr. Right, mbona unalia?
No.
Mapenzi, mapenzi.
No.
Usilie.
Mpenzi ambaye nilikuwa naye mwanzo Ama aliyepita hapo nyuma hakuwahi kunichiti, hakuwahi kunifanyia kitu chochote kibaya, wala si mwanamke ambaye kijana yeyote ambaye ana umri kama wangu nikimpa type yake kwamba atashindwa kuwa naye. Na sitia kusema kwamba sikuwahi kupenda mwanamke kama nilivyokuwa nampenda yeye. Ni mwanamke ambaye mwenye vigezo vyote vya kuitwa mwanamke.
What happened, bro?
Mwenyezi Mungu alimpenda akaweza kufariki. Alikuwa na kansa ya kizazi, so hatukuwa na uwezo wa kuweza kuzuia hilo. So mpaka sasa naamua kutafuta mtu, it means kwamba nimemkosa yule wa kuendana naye kama yeye.
Do, pole sana Mr. Right. Ni muda gani toka ametangulia mbele za haki?
Pole sana.
Asante.
Eh?
Kwa sasa tangia amefariki ni miezi 3 sasa. Yeah.
Miezi 3.
Yes.
Na mmekuwa kuna uhusiano kwa muda gani?
Nipo naye since nipo chuo.
Muda gani?
Almost zaidi ya miaka 2.
Muda gani?
Yeah.
Maskini, pole.
Mr. Right.
Thank you.
I don't know.
Nafikiri ubaki hivyo hivyo, you don't know.
Hiyo hali hapo. Ah.
Hata mimi pia I don't know. Do you know?
Wote, I don't know.
This is so funny. Profile zote zimenyoka. Sawa.
3, 2, 1.
2, 1. Sasa mbona hamna hata huruma? Kosa la huyu kaka ni lipi? Ladies,
Sasa
ukiwa na swali tukikupa nafasi toa shata.
kwa sababu
Nataka kutuchosha.
inakuwa ni kidogo kujua ni sababu gani, mimi nina shauku ya kujua kutoka kila mrembo kwa nini hajamwashia taa Mr. Right.
Yeah.
Tunaanza na Eliza. Kwa nini hujamwashia taa Mr. Right na inaonekana kama ana vigezo vyote?
Mi ningependa kufahamu kutoka kwake, mke wake aliyofariki miezi 3 iliyopita ndio mke ambaye amechoma naye mali zote ambazo yuko nazo sasa hivi?
Sio mke, ni girlfriend.
Alikuwa ni girlfriend.
Ni girl. Ina maana alimkuta nazo mali tayari.
Una mali? Kwani kuna urithi?
Yaani Eliza, kila kitu wewe unaongelea ni mali.
Whether alimkuta naye, hakumkuta nayo, mali ni ya kwake. Vitu vyake alichuma yeye. Whether unataka kujua kama ni urithi aliachiwa na mpenzi wake? Hapana.
Hapana.
Alichuma yeye. Nafikiri profile yake imenyooka sana.
Ni mali yake.
Na why haujamwashia taa?
Sijamwashia hata kutokana na mali ambazo yuko nazo na umri wake ni vitu viwili tofauti. Ana umri wa miaka 27. Anamiliki achana na gari, ana biashara tofauti na gari, ana nyumba moja na kiwanja.
No, na umri wa miaka 26.
Swala la nyumba na kiwanja ni kitu cha kawaida.
Kwa hiyo wewe mahusiano ya mali yake na umri wake umeona kama sio kweli. Umeona kama anatupiga fix.
Sio ananipiga fix, nilitaka kutambua hiyo, yaani hiyo mali ambayo anaimiliki sasa hivi yeye, asemaye ni agent wa wakala. Hiyo ni biashara kubwa of course.
Ndio. Unataka kujua amepata wapi mtaji?
Yaani hiyo ni biashara ambayo inabeba mamilioni ya hela.
Aje.
Unataka kujua amepata wapi mtaji?
Ndio.
Bro, mtaji.
Yes. Nitamjibu katika engo kuu mbili. Ya kwanza kabisa, nimekuambia kwamba mimi nimesoma na namiliki degree yangu. Kwa sisi ambao tumewahi kufika vioni, tuna 100% ya mkopo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kupata kipato. Actually ni biashara ambayo nilipresent kwa mzazi wangu mmoja, alikuwa ni support pia kwangu. So wote tumekubaliana hapa kwamba hakuna mtu ambaye haendi kwa wakala. Ni the way ambavyo wewe unaamua kuituni biashara yako, kutake location na kuangalia wapi panafanyika biashara yako katika usahihi. Jambo la mwisho kabisa, kila biashara inalipa. Ni vipi wewe unaifanya?
Nice. Very nice.
Nasra, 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 kwa nini haujamwashia taa Mr. Right?
Mr. Right, ni utanisamehe, lakini mi sipendi mwanaume mweupe. Cha kwanza. Cha pili, sijapenda tu the way alivyo. Yeah.
Au ndo milioni 20? Milioni 20 hajafika milioni 20.
Milioni 10 hadi 20.
Haya, Tina, una swali kwenda kwa Mr. Right na au la, tuambie kwa nini hujamwashia taa bro?
Kwa sababu mweupe.
Do. Sarito. Kurwa.
Ana vigezo vyote but napenda sana wanaume warefu wenye body. Unajua six pack I mean.
Jamani, niwaambie tu bullet ipo, inasaidia kuwafanya mazoezi. Mr. Right utamuingiza gym huyu na atakuwa na hicho kifua unachokitaka wewe.
Lakini kwa wakati huo hana, kama atakuwepo navo wakati mwingine it is okay.
Yaani mimi sielewi. Mnataka bodi, mnataka hela, mnataka maisha, mnataka upendo, mnataka nini?
Nataka elimu.
Anataka rangi.
Yaani
Mnataka rangi.
Mr. Right ana hela, ana biashara, ana nyumba, ana gari pia, si ndio?
Hana mvuto.
Na hana mtoto. Hatujui hapa alipo, huenda na passport pia anamiliki, si ndio?
Passport kitu gani?
Yeah, passport anamiliki, si anaenda na kurudi. Ehe. Lakini kitu kingine, hiyo biashara anayomiliki ashasema alisapotiwa na mzazi wake kidogo.
Kuna ubaya.
Sasa hiyo ni issue tena nyingine ya familia. Pia uende hapo kwenye hizo biashara alizosapotiwa na wazazi wake, kuna wadogo zake au dada zake.
Eliza, asante. Asante. Asante, asante. Agnes?
Twende kwa Agnes.
Hana kasoro yoyote, ila kwa mimi hapa sipendelei mwanaume mwenye pesa sana.
Mwanaume mwenye?
Ulisemaje? Ulisema mpaka sasa hivi katika maisha yako hujashuhudia vituko, umekuja kuvishuhudia.
Kwa kweli
Kuna vitu sijawahi kusikia ndo ninasikia hapa mara ya kwanza. Mr. Right ana hela sana.
Oh,
Simtaki.
ana hela sana.
Mr. Right.
Ana hela sana Mr. Right.
Sipendi wanaume wenye hela sana.
Sipendi wanaume wenye hela sana.
Hai.
Ah! Hey, Chineke.
We mtoto we.
Yo, anaingia kwenye record ya dunia.
Agnes.
Agnes kwa mara ya kwanza. Batuli.
Na kama umebadili mawazo unatuambia tu pia, haina shida.
Subiri kwanza, nafikiri tupige hii alafu tutahesabu tena mara ya mwisho. Sawa eh? Kama una swali shoot. La, tuambie kwa nini hujamwashia taa Mr. Right. Huu ndio wa mwisho na toka wa kwanza hakuna ambaye kampata. Tunampambania kidogo.
Kwanza kabisa ni mrefu, ndio kitu ambacho napenda, ila rangi sio. Alafu pia hajanivutia, that's why sikutaka hata kusikiliza profile, nilizima hata mapema.
Da. Kwa hapo ninavyoongea hata profile yake haujui hata anachomiliki, haujui nini kwa sababu haujavutiwa naye tu.
Okay.
Kwa watu wa kusikiliza. Lolo.
We Lolo.
Kama nikimpenda nitampendia pesa zake.
Ila ladies ndo maana mimi wakikataliwaga hapa hata sioneagi huruma.
Umemsikia alivyomalizia? Eti hana muonekano, kwa kama mimi kumpenda nitampenda pesa zake tu.
Alafu mwingine anasema hataki mwenye pesa nyingi.
Mr. Right ana pesa. Sio hawa ambao wanasema Mr. Right haiko vizuri, akija mtu choka mbaya hapa wanamkataa. Sio hawa.
Ndo hawa hawa.
Alafu eti sasa hivi anasema nitampendea pesa zake tu.
Mimi sielewa.
Kwa wengine walikuwa unawapenda kama wao kama ustu.
Nei.
Mapenzi yanategemea.
Nei.
Wewe Lolo wewe.
Nei.
Wewe Lolo tulia hapo.
Mimi naamini upendo unatoka moyoni. Mimi hajanigusa kwa kweli.
Wewe ambaye anataka kustua anatakiwa aweje? Wa kustua wewe.
Angekuwa na body fulani hivi na kitambi fulani hivi cha kufutia simu, yani
Angekuwa? Angekuwa na kitambi.
Unaona hawa?
kidogo dogo cha kawaida.
Episode iliyopita si alikuja hapa.
Wenye vitambi
Sijasema huyo kama ni kama sijui mzee, kitambi fulani hivi kama Garabi ukisimama hapo. Cha kufutia simu ya cha kawaida tu yani.
Ana kitambi kama changu. Kama hiki.
Hivyo cha kufutia simu yani.
Kuna mmoja anasema anataka six pack. Nyie kazi ipo leo. Hey. Flora.
Lola.
Abe.
Wewe sasa, wewe unasemaga utaki kudate wale Marios. Huyu ni wakala.
Alivyoingia cha kwanza sijamwashia taa, nilivyomwangalia kaona na muonekano kama wale models.
Aha.
Nikasema ngoja nisikilize profile yake.
Ukasikiliza profile.
Nikasikiliza kwenye kila kitu yuko vizuri. Mr. Right yuko vizuri mpaka anamiliki gari miaka 27, sio mchezo.
Ndio. Okay.
Lakini Mr. Right dini yake na yangu hatuendani. Na mimi sitaki mtu abadilishe dini kwa sababu yangu. Lakini kwenye kila kitu yuko vizuri.
Mina.
Alikuwa na kila sababu ya kuondoka na mimi leo.
Bila.
Shida kwamba tu Mr. Right ni Muislamu. Au amesema dini gani hapa? Labda kama sijamsikia vizuri. Jina lake unaitwa nani Mr. Right?
Naitwa Nasrin Nasser.
Kabla hajataja dini, it means ni Muislamu. Nakosea?
Hujakosea. Ungetakiwa kwanza kuniuliza nini mimi naamini. Sitaki kuingilia imani za watu ambapo kila mtu hapana imani yake. Jina halimaanishi kwamba wewe ni dini gani ama upo katika mkondo gani. Sawa, wote mtazima taa, nitakosa hata mtu wa kuondoka naye kwa sababu wote mmezima taa. Lakini binafsi mimi siamini dini.
Kwa hiyo hata akiwa Mkristo fresh.
Binafsi mimi siamini dini.
Pigeni makofi Mr. Right. Dini kwa Mr. Right sio kikwazo. Madam Rita.
Mr. Right, sorry. Uamini dini lakini unamwamini Mungu.
Yes, absolutely, absolutely.
Yaani amini dini kwenye mahusiano, yaani kwamba akiwa
Kwenye mahusiano ila dini unayo.
Binafsi siamini dini.
Anaamini kwamba kuna Mungu, lakini yeye haamini kwenye dini. Yaani kwamba lazima niwe dini fulani ndio nimwamini Mungu.
Thank you, sir. Yeah. Thank you so much, Alia. Thank you, thank you.
Unaelewa? Hiyo kwa upande wake.
Madam Rita.
Nisiwe tu mchoyo fadhila, Mr. Right ni handsome, lakini mimi sipendi wanaume weupe, napenda wanaume kama MC Gara B. Yani mtu fulani hivi ambaye amepanda yani kama baba.
Huyo MC tumtoe photocopy sasa.
Sijasema namtaka MC Gara B, nimesema yani mtu kama MC Gara B.
Maanake mnamtolea mfano sana. Tutamtoa photocopy.
Haya, tamtafuta Mnyakyusa wako aje hapa. Zarish.
Vyote, sijui mwenye gari, sijui mwenye kuingiza sijui shilingi ngapi, sijui mwenye kitu gani, zote anazo.
60,000 zako kwa siku sio shida zake huyo.
Haya.
Ashabetua mdomo kwanza huyo. Ehe.
Mimi sina vile vitu vyangu. Napenda mwanaume mwenye kifua kikubwa, nadhani kila mtu anajua. Bonge la mtu. Ni mweupe kweli lakini sio bonge.
Basi tufanye hivi, nyi wadada wote mnapenda vifua. Maana kila mmoja anayeguswa hapa anasema anapenda kifua, anaenda hewani.
Lakini ngoja, mimi am confused. I'm sorry. Mimi am confused. Unajua nikwambie, unajua huyu anapenda sana kutuchanganya. Gara B, episode 2 nyuma alikuja hapa mzee wa waini waini. Nakumbuka?
Nakumbuka Mr. Wine.
Mzee wa waini waini ana tofauti gani na huyu kijana wa watu waliosimama?
Yule mweusi.
Yule tu ni mweusi kimaumbile.
Alafu yule mfupi, huyu mrefu.
Unaona? Kimaumbile wote wadogo. Huyu hakuwa hapa kazalilika huyu. Hakuwa hapa huyu akazalilika huyu.
Alikuwepo hapa.
Mzee wa waini. Mzee wa waini yupi? Yupi?
Mzee wa zabibu.
Nikumbusheni. Zabibu za Dodoma?
Ndio.
Basi kumbuki.
Haya.
Utakumbukaje?
Bwana.
Okay. Mwisho siku kila mmoja ana comment yake. Mtazamaji wa ST Bongo na ambaye anatufuatilia kupitia platform za social networks kule YouTube, si ndio eh? Wale ambao wanafuatilia kupitia Instagram, Hemu ni comment ya nani hasa ambayo unahisi kabisa kwamba haijamtendea haki Mr. Right? Na nimetoa nafasi nikiamini kabisa kwamba Mr. Right ana vigezo vyote na ikiwa ni Mr. Right wa mwisho, kwa maana hiyo leo shughuli yetu inakuwa inaishia mapema kabisa kwamba hakuna ambaye anaondoka na Mr. Right. Inauma na haijakaa vizuri hususan kwenye msimu huu wa wapendanao. Hii ndio show ambayo inatakiwa izalishe wapendanao, alafu tunaondoka kweli kwenye episode bila kapo hata moja. Sijapenda. Anyway, nilisema baada ya mastori haya Pengine yupo ambaye amefanya mabadiliko kichwani mwake.
Yeah.
Ni hesabu tena kwa mara nyingine nikiwa nasononeka sana. Sijui itakuwaje.
3, 2, 1.
Okay.
Twende kwa Golden Girl. Golden Girl bwana si mwingine bali ni Nasra. Nasra, naomba usogee hapa. Nasra ndiye ambaye amechaguliwa, ameteuliwa. Pengine lolote linaweza likatokea hapo. Safi. Eh? Eti wameendana hawajaendana? Kwa hiyo jamaa ondoke naye tu eti. Eti ondoke naye tu eh? Bro, kamata mkono ondoka naye. Ah, subiri kwanza. Mshawishi Nasri.
Yes.
Mshawishi Nasra. Tena majina yenu Nasri Nasra. Umeona eh?
Nasrin and Nasra.
Nasra.
Nasri weds Nasra.
Yes. Hemu mshawishi Nasra. Nakupa dakika moja bro, nguruma, tisha.
Mimi sio fundi wa kudansi, lakini natamani nimdansie kidogo kwa dakika moja, then nitaongea maneno ya busara ambayo naamini kama hatomfikia lengo ya maneno yangu ya busara, basi kisichokuwa riziki si riziki.
Kwa hiyo unataka uanze kumchezea kwanza.
No, nataka kudansi kwa ajili yake.
Si ndio unamchezea, yani unacheza, unataka kucheza kwa ajili yake.
Yeah.
Wimbo gani bro? Wowote ule.
Actually nikipata Malaika.
Ah, basi sisi tunakuimbia. Ama nini jamani? Sisi tunaimba.
Tumwimbie.
Mwanamuziki yuko pale anatuongoza. Lulu ni mwanamuziki. Kumbe ngoma inachezeka eh? Malaika inachezeka.
Ngoja tuone sasa.
Lulu, tuimbie.
Malaika, nakupenda malaika.
Nakupe malaika
Malaika,
na
Nakupenda malaika, nami nifanyeje?
nakupenda malaika. Nami nifanyeje? Kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika.
Kijana nashindwa na mali sina we, ninge
Nashindwa na mali sina we,
Amani sina
ninge
ningekuwa malaika.
malaika. Ah, jamani wimbo ndo kacheza huko. Haya, baada ya kucheza tayari tumekusha cheza, tumekuimbia.
Naweza kutumia maneno mengi nikarudi katika riwaya mbalimbali, methali na hau mbalimbali za wazee. Kama sikuwa bora kwako kwa muonekano tu, basi haitatia hila wala jimbo yoyote kukufikia wewe.
Mtoto wa Mombasa huyo.
Tangia nimeingia hapa ndani, si yoyote wala si kiumbe yoyote. Wapo watu wakubwa, wapo watu maarufu mbalimbali hapa, lakini kibanzi cha jicho langu, nafsi, akili na mawazo mbalimbali.
Kibanzi, kibanzi, kibanzi.
Kibanzi cha moyo wangu.
Kibanzi. Ah!
We. Mtoto wa Mombasa.
Wewe.
Unakuja Mombasa
Jamani, mwacheni, mwache kibanzi kiishe kaendelee.
Ogopa. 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 Ogopa.
Hatari, jidanganye.
Unaweza kahisi kama ni drama ama ni filamu ya maigizo ambayo tunafanya hapa, lakini si sari moyo wangu na nafsi wangu umekupenda wewe Nasra. Makelele yote ambayo yanapigwa hapa ni kufurahia pendo letu, kusimama kwetu sisi tu umeonyesha tupo tayari wetu.
Mabango mbalimbali yameandikwa Mr. Right na mambo mbalimbali, lakini amini usiamini, mimi ndo yule sahihi ambaye nipo pembeni yako na kuhitaji Nasra. Naomba pokea maombi yangu tuondoke pamoja.
Safi sana.
Okay.
Ah, Gara B. Kuna watu wana bahati.
Yaani wakati anaambiwa Nasra, kuna wengine huko kwenye podium ndo wanahisi kama wanaambiwa wao. Nafikiri tukihesabu sasa hivi kuna taa zitawaka. Lakini kwa sababu ni Nasra na amebaki Nasra ambaye sasa hivi ameng'ang'aniwa mkono na Mr. Right, yani hataki kumwachia Nasra.
Say yes, come on.
Jamani, hebu muombeni Nasra mkubali jamani.
Nasra, please. Nasra.
Nasra ajibu jamani. Mpe mic Nasra. Jamani tuseme yes, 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 yes,
Yes, yes,
Yes, yes, yes, yes, yes, yes, yes.
yes, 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 yes.
Yes.
Mr. Right, I'm sorry. Siwezi kuwa na wewe. Jamani, sijavutiwa naye. Hapana, tuendeni. Yaani sijavutiwa naye, sio chaguo langu jamani. Mr. Right, unaweza ukapata mwingine lakini mimi hapana.
Wewe Nasra, maneno yote hayo.
Hapa.
Eh? Maneno yote hayo, kuimbiwa kote, kuchezewa, umeshikwa mkono.
Okay, sawa. Ilikuwa ni karata ya mwisho ambayo ameirusha Bwana Nasri kwa Nasra. Sikumbuki mara mwisho nimesikia neno kibanzi. Nimeisikia leo, ni imesherehesha kwa moja ama nyingine. Lakini niseme tu kwamba kisicho riski tubaki kuheshimu hilo.
Hakiliki kwa kweli.
Nasra mrudishie Mike Nasri, alafu nenda kamtolee mwamba wao pale, walau basi ukapate kumhudumia. Anaumia Nasri, jikaze bro.
Alivona kusudi sasa.
Sasa.
Jamani.
Yes, mwenye open atusaidie. Hii hapa iko huku. Yes. Open. Mr. Right anarudi na makekisi yake mwenyewe.
Mr. Right umemwambiaje? Hebu ongea. Umemwambiaje?
This is for you.
Ni ya kwake.
Kamwambia mwenzie.
Amemwachia. Da. Nasra yule.
Nilisemaje? Gara B.
Mpigeni makofi Nasra tafadhali. Nasri, asante sana. Wewe ndio Mr. Right wa mwisho, tumekupambania. Umeona jinsi ambavyo sio sisi tu, hata audience bila shaka na mtazamaji amekuwa anatamani sana uondoke na mwenza, hususan Nasra ambaye ndo Golden Girl, lakini haijawa bahati. Pole sana na tunakutakia kila la heri huko unapokwenda. Pengine atakuja mteja kwenye kibanda chako cha wakala, pita naye. Bro, hongera sana. Mpigeni makofi, pigeni makofi Nasri.
Tutete.
Unakumbuka wakati tunazungumza tulisemaje Gara B?
Lakini
Kwamba mwanaume mwenye mapenzi ana huruma. Unajua tusitazame vitu vikubwa eh?
Vidogo.
Vitu vidogo tu, small details matter. Anampa soda ya kwako hiyo.
Chukua wewe.
Kuwa wewe.
Nyie, mwanaume anayekupenda ana huruma na wewe, anakujali.
Utakunywa wewe.
Hataki mwamba wao yeye. Unafikiri aitamani ile soda?
Kiu kweli kweli, maana kuongea yale maneno unatamani
Mwamba wao kasimama hapa, unafikiri?
Lakini mwenyewe kamuona maskini upo
ushushie.
Kamuona, kampa.
hapa muda mrefu umesimama, pengine una kiu.
Ila jamani tutete. Tutete. Sawa Mr. Right tumempambania, mpambanaji.
Yeah.
Ila mwanamke wake jamani, mbona amefariki miezi mitatu tu amekuja kutafuta
Ndio hicho ambacho alikuwa hajui huyu.
nanili.
Ndio hicho.
Kwa nini lakini huyu yuko hivi?
Njoo bwana, hapana Ali asimama hapa. Kwa nini yule baba akafanya hivi?
Kwani kalikuwa kamuoa?
Hata kama hivi jamani, penzi kweli ndio lilikuwa limenoga.
Hawa alikuwa kamuoa. Kwa ndo angekaa
Wewe
Tulieni jamani, tunateta.
akae nini Eda?
marehemu asemwi
Hajasema marehemu, kasema mume wa marehemu, kwa sababu 40 inakaa siku 40, nani siku 40 ndio 40 inaisha.
Ehe.
Mwezi mmoja na siku 10. Kwa huyu baba maumivu hayajaisha vizuri. Mwezi mmoja tena na kama wiki ngapi kaja hapa kwenye stage.
Unajua saa nyingine kuna watu hawawezi kumove on wenyewe, wanahitaji watu wawasaidie, si ndio?
Hapana. Ndio utafute mpenzi.
Kuna watu wanahitaji msaada.
Asiweza kumove on mwenyewe, anahitaji mtu, ni yule mtu ambaye wameachana na mtu.
Hivi wewe daktari we, hivi unajua kufiwa na mpenzi we?
Alia mwenyewe umeshtuka. Wewe Alia, wewe ndio utakavyofanya hivyo. Ukija ukipata shemeji Mungu kamchukua alhamdulillah.
Hivi unajua kufiwa na nimekuambia watu wengine, sio wote.
Aha.
Sio wote.
Sasa lakini tuseme ukweli, twende mbele turudi nyuma. Mr.
Hiyo unajua maumivu yanavyokuwa.
Right ana Mr. Right kelele kimempata naye.
Hamna.
Ukuta hapana, ukuta hapa ni marehemu kaeka mkono wake.
Hapana, sio hakuwa mke wake.
Hajakubali.
Hakuwa mke wake. Hakuwa mke wake.
Hivi huyu kwa nini anatutafutia dhambi?
Acheni ufala, hakuwa mke wake.
Kwa nini anapenda kututafutia dhambi lakini
Hapana.
Mwanamke wake ukute hajakubali, hajalibariki huko alipo.
Hakuwa mke wake lakini.
Marehemu asemwe, lakini nasema ukweli, mwanamke wake huko alipo hajaweka nani mkono wa heri, kwa sababu Mr. Right ana kila sababu ya kuchukuliwa hapa na mwanamke, lakini amekataliwa.
Haya.
haikuwa
Unahisi huo ndo mtazamo anachozungumza Lulu Diva the sexiest daktari mkali?
Marehemu kavunja. Marehemu kavunja.
Kweli ndicho ambacho kimetokea hapa. Kana kwamba bado hajakubali jamaa endelee kuwa peke yake, lakini miezi mitatu ni kweli jamaa amewahi kuja kwenye stage ya Mr. Right ama alikuwa na ulikuwa ni muda sahihi pia wewe kuja? Tuandikie basi pale YouTube, pale Instagram, dondosha comment yako alafu itakapo mpango mzima. Hivi ndivyo ambavyo imekwenda. Alikuja Drama King pale mwanzoni analipa milioni 10, alafu yule jamaa yule
X7 wewe unatazama sasa hivi X7 wewe.
utapigwa vibaya wewe.
Frame milioni 6, frame milioni 4.
We
Wewe.
Nafikiri watu tuko hapa tumekuja kupoteza muda.
shika damu yako.
Hapana.
Turudie tena.
Yes.
Hakikisha ukija ndani ya stage ya Mr. Right umetimiza umri wa miaka 18 kuendelea, na huku kichwani kuwe kuna charge. Na hapa iwe na hapa
Huo na kitu mama. Na hapa iwepo.
Kwani unafikiri haipo? Wanajitoaga akili tu.
sasa ndo akijitoa akili ajitoe huku, akiingia hapa ziwe zimechaji.
Kabisa.
Mr. Right number 2 ndo hivyo pia, haikuwa risky japo alikuwa na kila kitu, alikuwa tayari mpaka kunyoa kipara. Haya, huyu bwana Nasri ndo Nasra amekamwambia sio shida zangu.
Anamfuata push to start. Jamani.
Nasikitika sana kwa sababu ni show ambayo inatukaribisha moja kwa moja kwenye msimu, amini kwenye siku ya Valentine ambayo ni wiki hii hapa ambayo inakwenda kuanza, mtazamaji wa ST Bongo, na niseme tu I had a very big surprise. Nilikuwa na zawadi kubwa sana kwa couple ambazo zingepatikana leo kwa sababu ndo wiki yenyewe ya wapenda nao. So sio tu Mr. Right ambao ameondoka, lakini pia hata kwa ladies ambao wamekataa mahusiano mapya kuelekea wiki hii ya wapenda nao.
Yeah.
Nitakuja kuambia wiki ijayo ni kitu gani ambacho mmekimiss, lakini trust me you guys mmemiss kitu kikubwa kikubwa sana ambacho kilikuwa kinatokea wiki hii ya wapenda nao. Otherwise we wish you guys a happy Valentine's Day. Huko na yule umpendaye, basi ndo time pekee, ndo sio time pekee, ndo time makhsus ya kuonyesha vile ambavyo wewe unampenda, jinsi ambavyo mtasherehekea mtajua wenyewe, lakini tunatakia a very very happy Valentine's Day. Wewe ambaye uko single, endelea kupambana na hali yako kudada deki. Lakini kujuze tu kwamba sio mwisho wa dunia, bado kuna watu wengine ambao unawapenda na wao wanakupenda pia, ndugu jamaa na marafiki.
Exactly. Kabisa.
Endelea kuenjoy hiyo Valentine kwa namna ya kipekee pia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.